Uaminifu wa Tanzania iliyojengwa na viongozi walioko meza kuu na waziri wetu aliyokuwa karibu na sisi kutuongoza katika uaminifu mkubwa wa Tanzanite. Tumefuatilia maelekezo haya yote yametoka kutokana na uongozi wa serikali kutueleza kwamba mfanye vizuri ili mfanikiwe katika sekta ya madini. Madini haya yapo na tupo pamoja na serikali. Nawaambia ndugu zangu wachimbaji wadogo, tuwe vizuri na serikali. Leo mnaona haya matukio yaliyotokea, kila mtu anayatamani kwa sababu ni mazuri, lakini utendaji inatakiwa uwepo, watu wawe wazalendo kama tulivyoonyesha uzalendo. Tunaomba wachimbaji wadogo wote tuzingatie hili, kwa sababu tukienda na utaratibu huu tutafika kwenye malengo na Tanzania tutaonekana kwamba sisi ni watu wazuri sana. Na pia sisi tumeridhika ya serikali kwa sababu haina longolongo na ni kitu ambacho hakina dhuluma yoyote. Inachofanywa iko kwenye utaratibu wa serikali, na yani ni soko la mwisho lenye kuonekana kwenye maandishi ambayo yamepangiliwa. Kwa hiyo hao wanaoongea kwamba madini yanadanganywa, hawa ni watu ambao ni wapotefu, wanataka kutuibia, lakini hamna namna, kwa sababu tuna utaratibu na tuna uongozi ambayo wanatupa utaratibu mzuri ambayo wana uchungu na sisi tupate, kwa sababu sisi ni wachimbaji wadogo, wanataka kutuinua. Serikali iko vizuri na wachimbaji wadogo, hasa sekta ya madini. Wako watu ambayo wako makini na ni watu ambao wanapenda Watanzania na ni Watanzania wetu, hasa rais wetu amefanya vizuri sana kutuletea viongozi kama hawa, kwa sababu wanafanya mazuri yanayopendeza nyuso za watu na watu wanawakubali. Kwa hiyo nyinyi wote mkubali wa Tanzania, kwa kweli tunafanywa vizuri na tunajaliwa. Sasa tuseme sasa hivi mimi ni mchimbaji mdogo, lakini serikali imekuja hapa kwa ajili ya kuona kwamba tunafanya vizuri. Naombeni muige, naombeni jamani, tujue kwamba na sisi tuna uongozi ambayo ni mzuri, ni uongozi ambayo wako makini, ni uongozi ambayo imejengwa vizuri na rais wetu ambaye anawapenda wanyonge na watu wadogo wadogo. Yaani ni haina kifani. Mimi naombeni sana mfanye juhudi, mfuate nyayo hii. Tanzania tutaendelea vizuri na tutajengeka vizuri. Mimi sio mwanasiasa, lakini naongea kweli. Tanzania iliyoko ya awamu ya tano ni haina mfano. Napoongea hivyo naongea kwa kufurahi, kwa sababu tunapojengwa kwa jinsi hii tutazidi kujengeka, na pia mawe haya tutayasimamia vizuri, na nina hakika tunaweza kutoa makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, sisi tumefurahia jambo hili na tunaomba serikali kodi hii ikatwe, kwa sababu kodi inasaidia sisi. Mabarabara tumeona lami, tumeona maendeleo, tumeona shule. Kama tuseme upande wetu wa Umasaini, sasa hivi maji kila mtu anachota maji kwenye nyumba yake. Serikali ya Magufuli imesimamia, yani kila eneo upande wa Naisinyai Ng'ombe zinapata maji, watu wanapata maji, yani hamna ile mapunda yamepumzika. Maji yamechotwa, maji yanachotwa kwenye mandoo hapa hapo nyumbani. Na ni juhudi ya serikali ya Magufuli. Magufuli ni mwema, kila mtu amchague alipo Tanzania, kwa sababu tumempata mfalme ambayo, yani unajua siku zote mtu anamzaa mtu mzuri. Kweli huyo mtu ni mzuri sana, ni mtu ambayo ni mtendaji, ni mtu mzuri na ni mtu ambayo mpangilio mzuri wa Tanzania wameona, sio kitu unaambiwa. Yani kila mtu anajua kwamba tuko na mtu mwenye umakini mkubwa na anawapenda Watanzania kwa dhati kama alivyotupenda na sisi kutufuatilia kwenye makazi yetu. Asanteni sana, asanteni sana.
Laizer oye! Sasa naomba mniruhusu tu niwape taarifa kwamba jengo hili la One Stop Center, mabenki yote yatakuwa hapa, CRDB na NMB. Hakutakuwa na sababu ya mtu kutoka na fedha kwenda mahali popote, vitu vyote vitafanyika hapa. Hata wale wanaotaka kubadilisha fedha za kigeni, vyote vitafanyika hapa. Alilolisema mkuu wa majeshi la kuongeza teknolojia ya kiulinzi, Wizara ya Madini tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Ulinzi kuona ni teknolojia gani tunahitaji, na Wizara ya Fedha wako hapa tupate fedha. Kwa kweli tunahitaji kupalinda hapa. Hatua ya pili ambayo tunatakiwa kuifanya sasa ni kuongeza utalii, watu waje kwenye ukuta huu. Ukuta huu watu waje wafanye utalii, sio lazima wachimbaji tu. Maana kuna kipindi fulani walikuja watu kutalii wakaingia kwenye mashimo kule, baadaye wakaniandikia message kwamba wanataka warudi tena, nikawaambia karibuni, bahati mbaya corona imekuja. Ukuta huu lazima uwe na thamani, mahali pawe busy hapa, ili tufungamanishe uchumi wa madini na sekta nyingine, na huo ndio ukuaji wenyewe wa uchumi. Haina maana kama watu wanapata fedha wanarudisha kwenye mashimo tu tena, wakati mwingine zinapotea huko, lakini ukiwa na fedha umepata, kama mzee Laizer akafanya na vitu vingine, nilimsikia kwenye interview zake anataka kujenga na shule. Hicho ndicho unafungamanisha uchumi wa madini na sekta nyingine. Tuna hakika baada ya miaka hiyo tuliyowekewa ya kufika 10% tutafika hata kabla ya mwaka 2020 na 25. Basi Mungu awabariki sana. Ninawashukuruni sana kwa kuja. Sasa tuko tayari kwa ajili ya kuendelea na ratiba iliyopo. Labda niongee moja. Gavana wa Benki Kuu, tukushukuru sana wewe binafsi. Umekuwa mwepesi sana kwenye matukio haya. Wakati tumekuja mara ya kwanza tumeahirisha hii shughuli kutokana na matukio yaliyotokea hapo katikati, umekuwa flexible. Mkurugenzi wa mashtaka huyu ndo anatusaidia sana, labda simame wamuone. Huyu ndo anapambana sana na kesi za wale watu wanaotosha. Hata juzi pale Babati tumetaifisha madini ya milioni 18. Na mimi nilikuwa na